Na majibu ya serikali, lakini nina maswali mawili ya nyongeza. Na kwa bahati Mheshimiwa Naibu Waziri ameanza kwa kusema kwamba serikali ya awamu ya tano ni mwendelezo wa serikali zilizopita. Swali la kwanza, zao la kahawa linaelekea kupotea kwa kasi kubwa sana, na sababu kubwa inayolifanya zao hili lipotee ni mabadiliko ya tabia nchi. Je, serikali ina mkakati gani wa kufanya utafiti upya ili kuleta mbegu ambazo zitaendana na hali ya hewa ambayo ipo sasa? Swali la pili, Mheshimiwa Waziri amesema kwamba mazao haya yalikuwa ni mkakati kwa ajili ya malighafi za viwanda. Sasa nataka aniambie, tulikuwa na kiwanda cha Voil pale Mwanza, kiwanda cha magunia Morogoro, kiwanda cha magunia Moshi, tulikuwa na kiwanda cha nyuzi Tabora. Hivi viwanda havipo ilhali wananchi bado wanaendelea kuzalisha. Je, hizi malighafi wananchi wanazozalisha zinakwenda katika viwanda vipi?
Majibu ya maswali hayo, Mheshimiwa Naibu Waziri Kilimo, Mheshimiwa Hussein Bashe, tafadhali.
Mheshimiwa Spika, naomba kumjibu Mheshimiwa Shangazi maswali yake mawili kama ifuatavyo. Swala la mabadiliko ya tabia nchi ni challenge ambayo inaikabili nchi yetu na dunia kwa ujumla. Wizara ya Kilimo kupitia taasisi yake ya TARI sasa hivi tunafanya utafiti wa kuwa na mbegu ambazo zitakazokabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Na hii imeonekana katika korosho ambako tumepunguza shelf life, muda wa mpaka zao la korosho kuja kuzalisha matokeo. Kwa hiyo tunafanya hivyo hivyo katika mazao yote ya kimkakati na hata mazao ya chakula. Kwa hiyo utafiti huu unaendelea pamoja na soil profiling ili kuweza kujua kwamba eneo hili ambalo tunalima kahawa, je, bado litaweza kuhimili uzalishaji wa kahawa ama tuweze kuwashauri wananchi jambo jingine. Sasa hivi wizara kupitia taasisi yake ya TARI inaendelea na utafiti katika vyuo mbalimbali, lakini wakati huo tunafanya swala la soil profiling. Lakini pamoja na changamoto ya tabia nchi, zao la kahawa linakabiliana na changamoto nyingi ikiwemo mfumo wa uzalishaji na mfumo wa uuzaji kupitia ushirika. Wizara inapitia mfumo mzima wa kuanzia uzalishaji mpaka uuzaji wa mazao yote ili kuweza kuleta tija kwa mkulima. Kuhusu swala la viwanda, Mheshimiwa Spika, ni ukweli usiofichika kwamba taifa letu limepitia nyakati mbalimbali na viwanda vyetu vingi vimepitwa na teknolojia. Sasa hivi Wizara ya Kilimo na Wizara ya Viwanda na Biashara tunafanya mapping na kudevelop new strategy ili ku attract investors waje wawekeze katika sekta ya viwanda ili waweze ku take off mazao ya wakulima. Kiwanda cha nyuzi Tabora na viwanda alivyovitaja Mheshimiwa Waziri vikiwemo viwanda vya pamba sasa hivi vimepitwa vingi na teknolojia, na tunapokuwa tunasema tunafufua, sisi kama Wizara ya Kilimo na Wizara ya Viwanda tumekubaliana mkakati wetu sio swala la kufufua tu, ni kuattract uwekezaji mpya utakaoendana na teknolojia za sasa ili mazao ya kilimo yaweze kupata tija na kuweza kupata masoko ya uhakika.